Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Uwahabi Mtandaoni, leo ni siku nyingine tena na kualika ili twende tukatazame miongoni mwa pitapita zangu katika mitandao. Bila shaka ninapoona kitu ambacho kinashtusha, basi mi huwa sisiti kuchukua na kuja kukifanyia summarize, nikiwa na Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Kama ilivyo ada na kawaida, ninayo klipu hapa, tutakwenda kuitazama na kilichonitusha zaidi mimi ni kusikia klipu hii, huyu bwana akiwaizungumzia maimamu wanne wale ambao dini inawatazama na watu wanawategemea, lakini yeye anaonyesha kwamba si chochote si lolote na wala hawafai kabisa kutegemewa. Kwa hivyo wewe na mimi twende pamoja tukasikie klipu hii, alafu kisha Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali atakwenda kugongelea msumari panapostakiwa kugongelewa msumari, panapotakiwa kutiwa nyama atatia nyama, ili mambo yaweze kwenda kama vile ambavyo tunavyotamani na kuyataraji. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda sasa kuisikiliza klipu hii, alafu nawe uiache kila kuhuru, uzinduke na utabaini kabisa genge hili la mawahabi ni genge hatari mno katika afya ya akili za watu, lakini pia katika afya ya jamii, lakini pia na maisha ya ujumla wa mwanadamu ni hatari mno. Anapokuwa amini, huenda akawa ni hatari kuliko kirusi cha kansa ambavyo kinavyoogopesha na kutisha. Muda huu ni salamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama ulivyomsikia Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya tele kabisa, kwa lengo la kutia nyama panapotakiwa kutia nyama, palipo na msumari basi ugongelewe kweli kweli, na sisi hatuna cha kupoteza katika sala hili. Kama ilivyo kawaida, shekhe, nimepita pita katika mitandao na nikiona jambo basi mi huwa sisiti kuja kutaka kupata ufafanuzi zaidi wa haya ambayo yanayoendelea huko katika dunia ya kimitandao.
Sah. Sahih. Sahih.
Nami nimekuwa naingia sana kutazama vitu vya namna hii na klipu hii ambayo tuko tunakwenda kusikiliza muda mfupi, ili ukabaini. Maana kilichonishtua mimi ni kuona kwamba jamii na mawahabi walipofikia ni kuona kwamba zile karne tatu ni karne ambazo hazifai kabisa kufatwa au kufata fatua zao katika dini, manake hawapaswi kutegemewa katika dini.
Katika dini do.
Sasa mimi nitaka tukaisikilize hii, halafu kisha baada ya hapo tuone, je, Uwahabi na Uislamu utofauti wao mkubwa uko mahala gani kupitia klipu hii.
Sah.
Tukasikiliza na kisha ugongelee msumari panapotakiwa kugongelewa.
Tayib.
ومن القواعد أيضا اتفاق الأئمة الأربعة ليس بحجة ولا بإجماع. اتفاق الأئمة الأربعة ليس بحجة ولا بإجماع.
Subhanallah. Wallahi al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, huu ni mtihani mkubwa kabisa.
Yallah.
Huyu bwana anasema kukubaliana kwa wale wanavyoni wanne katika jambo hilo sio hoja kabisa, na wala hiyo haiwezi kuitwa ijmaa ya wana wa vyuoni, haiitwi hivyo kabisa. Yani kwa maana kukubaliana kwao maimamu wanne katika jambo fulani sio dalili. Kwa mujibu wa Wahabi huyu anasema sio dalili, lakini wala sio hoja na wala sio ijma'i katika hali za namna hiyo. Subhanallah, wallahi tulipofikia ni mahala pagumu mno.
No.
Hawa mabwana wakubwa wapo katika zile karne tatu zilizosemwa na Bwana Mtume Muhammad, ambazo katika hizo karne tatu ndio wanapatikana salafu salihi, kwa maana salafu waja wema ambao sisi tunatakiwa kupita katika zile njia walizopita wao katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam. Walizopita wao.
Leo anapatikana mtu Wahabi ambaye anayejinasibisha ya kwamba yeye anawafata salafu salih, alafu anasema hawa viongozi wanne, kwa maana maimamu wanne hawa, kauli zao sio hoja wala sio dalili na wala sio ijmaa. Wanamfuata salafu gani sasa hawa kwa mazingira kama haya?
Manake kwa lugha nyepesi shekhe, hawa ni wa mchongo, yani wapo, yani wananasibisha hata wanachojinasibishia kwacho hawakijui ni kipi.
Naam, sahihi. Sahihi kabisa. Haiwezekani wewe useme unafata salafu salih, alafu wakati huo huo sasa zile kauli zao unasema sio hoja na wala sio dalili katika hali za namna hiyo.
Salafi saleh. Sio hoja, sio dalili.
Cha ajabu sasa utakuja kushangaa hiyo hoja na dalili ipo kwa nani? Subiri sasa, ndio utakuja kuona mauzauza, na kuanzia hapo kwa yule ambaye atakayeacha akili yake huru na akawa ni mtu salama aqliyan, yani salama kiakili, bila shaka ataona kama ndo hivi basi bila shaka nitaachana kabisa na uwahabi katika mazingira kama.
Kiakili.
Yupo kijana mmoja ambapo nafikiri tutakuja pia kutazama klipu yake, aliachana na uwahabi kwa maneno ya namna hii, akaamua kama ni hivi, uwahabi ni mpango mkakati wa Kiyahudi na sio Uislamu kwa mazingira kama haya.
Tumefikia hapa.
Kama unawakataa maimamu wanne ambao hawa ndio salafu wa kweli, alafu unasema kauli yao sio hoja, kauli yao sio dalili, na kauli yao sio ijmaa, hata kama wote wanne wamekubaliana katika jambo.
Wala sio dalili.
Tena baadaye akaja akaweka mifano katika hali ifuatayo. Hebu tumsikilize aliposema hao maimamu wanne alikuwa anawakusudia kina nani?
Imamu gani?
Maana mtu anasema kasema tu maimamu wanne hajawataja. Sikiliza alikuwa anawakusudia ni kina nani. Hebu twende sambamba hapo.
ماذا نقصد؟ من نقصد بالأئمة الأربعة؟ أصحاب المذاهب، الإمام مالك وأبو حنيفة والشافعي والإمام أحمد رحم الله الجميع رحمة واسعة.
Haya, anasema tunaposema wa ashabul madhahibi ni nani ambao tunaowakusudia, ili asipatikane mtu akaona kwamba labda tunaowakusudia ni wengine. Mwenyewe kasema tunaowakusudia hao ashabul madhahibi ni kina nani? Yeye anasema ni Abu Hanifa, ni Ahmad ibn Hanbal, ni al-Imamu Shafi'i pamoja na Imamu Maliki.
Ibn Hanbali. Maliki.
Hao ndio ashabul madhahibi ambao kwa mujibu wa Wahabi huyu anasema kauli yao sio hoja, kauli zao sio dalili, wala kauli zao sio ijmaa kabisa katika hali za namna hiyo. Sasa kuna nini tena katika genge hili?
Hakuna shughuli shekhe.
Ikiwa genge hili linaona kauli ya salafu salih wa kweli walio katika karne tatu bora zilizotajwa na Bwana Mtume Muhammad, au hawapatii, wanaopatia ni wahuni wao miongoni mwao katika hali za namna hii.
Bora sallallahu alayhi wasallam.
Kuna nini tena katika genge hili katika mazingira kama haya? Si mtihani mkubwa?
Hakuna shughuli shekhe, mtihani mkubwa mno.
Kwa hiyo kakutajia dhahiri kabisa ujue anao wakusudia ndio hao, sio kwamba ni wengine ndio aliowakusudia katika hali za namna hiyo. Twende sambamba sasa usikilize kituko namna kinavyokuja.
لا تظنن أنهم إذا قالوا بقول يكون حجة، أو أن الحق لا بد أن يكون موافقا لأقوالهم.
Bila haya wala aibu, anasema wala usiwe na wasiwasi kabisa ya kwamba usije ukadhani hata siku moja ya kwamba kauli zao ni hoja na kauli zao ni dalili, na wala usije ukawa na dhana hata siku moja ya kwamba kauli zao ndio kauli zilizopatiwa, wala usiwe na dhana ya hali ya namna hiyo.
Namna hiyo.
Yani anawakataa salafu salih, yani wema waliotangulia anawakataa dhahiri shahiri kabisa, alafu wakati huo huo anajiita yeye na genge lake la mawahabi kwamba hao ndio wanaofata salafu saleh.
Salaf
So unaona kama watu ni wahuni hawa.
ni hatari sana.
Yani na wewe hapo ulipo ndugu yangu, unaweza kujizima data kwa kiwango hicho kweli, ukaamini al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Shafi'i, Imamu Abi Hanifa, lakini kadhalika Imamu Maliki, hawa wakawa kauli zao sio hoja, sio dalili. Lakini itakuwa kauli ni hoja na dalili ni kauli ya nani? Twende mbele sasa uone vituko na vichekesho katika genge hili la wahuni hawa wa kiwahabi katika hali za namna hii.
فاتفاق الأئمة الأربعة ليس بحجة ولا يوصف بأنه إجماع.
Haya, anasema kukubaliana kauli ya hawa maimamu wanne sio hoja na wala haina maana ya kuita ijmaa.
Wanne. Ijmaa.
Kwa maana katika sharia kuna vitu vinne. Kitu cha kwanza kuna Qur'ani kwa maana kitabu, na kuna sunna kwa maana maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Alafu kadhalika kuna ijmaa, alafu kuna qiyas. Ndio vinavyopimia kwa taratibu hizi sharia ili kuweza kupata hukumu ya jambo husika au kuweza kupata muongozo wa jambo husika katika hali za namna hiyo.
Jambo husika.
Sasa yeye anasema kauli za hawa maimamu wanne sio hoja. Kauli za hawa maimamu wanne usije ukadhani ya kwamba ni ijmaa, hiyo kitu hakuna kabisa katika hali za namna hiyo. Lakini kauli ikija ya Fauzani, ikaja kauli ya Bazi, au ikaja kauli ya Albani na wengineo katika genge lao hili la Mawahabi, hiyo ni hoja na hiyo ni dalili na hiyo ni ijmaa.
Wengi. Hiyo ni na ni dalili.
Na wewe unajizima data kwamba hawa kina Albani, kina Fauzani, kina nani ndio watu wenye maarifa kuwazidi wale maimamu wanne.
Tuona wazi.
Usiwenda wazimu wa dhahiri kabisa, eh?
Ni hatari sana Sheikh. Yaani unajaribu kutazama namna ambavyo hawa jamaa walivyo. Yaani sijui hata uwapime kwenye mizani gani ili upate hicho anachokisema.
Hawa ni wahuni shekhe, wametengenezwa genge hili na Mayahudi kwa lengo la kuja kuharibu Uislamu.
Mayahudi
Sasa kuna mtu hapa ana uwezo wa kujizima data kwamba alichosema huyu ndio sawa.
ni sawa.
Si hatari. Kwa nini? Kwa kauli kwamba kila mtu tuna uwezo wa kuchukua kwake na tukaradi isipokuwa kwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndio hata kama ndio hivyo, ndio kwamba huyu awe na uwezo wa kuchukua kwa Imam Shafi na kuradi.
Haiwezekani.
Anayemradi Imam Shafi ni nani kwanza tujue? Ndio huyu.
Ni hatari sana.
Hatari sana ndugu zangu mno katika hali za namna hii.
Yaani tumefika pagumu mno, na watu wasipochangamka panapoelekea ndio panazidi kuharibika siku baada ya siku. Jamani, tuzinduke. Huu ni mpango mkakati wa Kiyahudi ambao bila shaka kama leo hii maimamu wanne wanasema sio hoja wala si dalili na wala haifai kuwa ijmaa. Sasa ijmaa yao ni ipi sasa ili wao waje kutuambia? Mtaona kituko hapa mbele namna ambavyo huyu bwana anavyozungumza, na hii yote ni namna ambavyo Mwenyezi Mungu anataka kudhihirisha kwamba Uwahabi na Uislamu ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti kabisa kabisa.
Kwa hivyo hebu zinduka kabisa. Hii ni mpango mkakati ambao uko nao Mayahudi na sio bahati mbaya, ni makusudi wanafanya, wanajua wanachokifanya katika hali za. Tuendelee kumsikiliza, kisha palipo na msumari tutagonga, hatutaacha kabisa kabisa.
ولذلك قد يكون القول الراجح في خلاف ما قالوه.
Haya, anasema na kwa sababu hiyo inawezekana ikawa kaulu rajih, kwa maana kauli yenye nguvu ni tofauti na ile ambao wamesema hawa maimamu wanne.
No.
Yani kauli yenye nguvu inawezekana ikawa ni tofauti na ile kauli waliosema hawa maimamu wanne, hata kama wote wamekubaliana katika kauli hiyo katika jambo hili moja, basi kauli yenye nguvu anawezekana ikawa ya Fauzani, ikawa hiyo ndio yenye nguvu, inaacha hii ya hawa maimamu wote wanne.
Wanne. Moja. Maimamu wanne.
Si hatari jamani?
Hiyo hatari sana.
Sasa huu ni Uislamu au ni Uyahudi huu?
Na ni Uyahudi huo shekhe.
Hii ni hatari sana. Yaani kauli ya mmoja katika genge la mawahabi ina nguvu kuliko kauli ya maimamu wanne ambao walikuwa katika karne tatu bora alizozitaja Bwana Mtume Muhammad, ambapo katika karne hiyo hawa ambao wameishi katika karne hiyo ndio masalafu salih wa kweli, kwamba kauli yao haina nguvu, lakini ikija kwa Fauzani na wengineo inawezekana kauli ya Fauzani ikawa na nguvu kuliko kauli za hawa maimamu wanne walokubaliana katika jambo wote kwa pamoja katika hali za namna hii.
Maimamu wanne sallallahu alayhi wasallam. Kawa na nguvu kuliko ya maimamu wanne.
Hii ni hatari sana ndugu zanguni.
Hii ni hatari sana. Tuzinduke, tuzinduke, hali si nzuri.
مثال واحد فقط: من فوت الصلاة متعمدا هل يقضي ولا لا؟ اتفق الأئمة الأربعة على أنه يقضي.
Haya, hapa anasema, anatoa mfano sasa wa hiyo kauli ambapo ikisemwa na maimamu wanne inakuwa sio hoja. Sasa mfano ambaye anatoa anasema, je, mtu anapoacha sala ya faradhi kwa maksudi kabisa, je, analipa sala mtu huyu? Kisha anasema kwa kauli ya maimamu wanne, wote hawa maimamu wanne wao wanasema ya kwamba mtu aliyeacha swala kwa maksudi analipa.
Wanne.
Lakini sasa ana challenge huyu bana, anasema je, hii kauli ni sahihi Anakuja kutoa majibu yeye mwenyewe, anasema hii kauli hapana, sio kauli sahihi.
Maana yake
Yani anawakosoa sasa wale maimamu wangapi?
wanne.
Wanne, ya kwamba mlichosema ni uongo na wala hakipo. Sasa anakuja kutoa yeye kwamba kueleza sasa kilicho cha sawa ni nini. Ndipo sikiliza kituko sasa hapo kwa yule yoyote ambaye atakayeacha akili yake huru na akawa ni mtu ambaye anatafakari vizuri, kuanzia katika klipu hii atakimbia mbio sana kutoka katika genge hili la mawahabi.
Mawahabi.
Ni genge hatari mno katika hali, katika afya ya Uislamu wako wewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia hivi sasa. Sikiliza kituko hiki.
يقضي، لكن القول الصحيح أنه لا يقضي، واختاره شيخ الإسلام.
Haya, anasema lakini kauli sahihi kabisa halipi huyu waktarahu, na ndiyo kauli ambayo aliyoichagua na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yani kauli aliyoichagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah halipi, na hiyo ndiyo kauli yenye nguvu kwa mujibu wa Wahabi huyu na genge lake la mawahabi katika hali za namna hiyo.
Wahabi huyu
Yani zile kauli za maimamu wanne waliotoa kauli hiyo wote pamoja wakakubaliana katika hali ya namna hiyo.
imamu wanne.
Hiyo sio dalili, sio hoja, wala sio ijmaa. Lakini kauli ya mtu mmoja anaitwa nani?
Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah. Hiyo ni dalili, hiyo ni hoja, hiyo ni ijmaa.
Ni hoja na ni ijma.
Yani ijmaa ni ya kwake yeye mwenyewe. Hiki ndio kituko cha hawa watu hawa. Si maajabu haya.
Hoja yaani watu wanatisha sana.
Maimamu wanne wamefanya ijmaa katika jambo, wakatoa hukumu katika jambo hilo, wote wanne: Imam Maliki, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imamu Shafi'i na Imam Abi Hanifa, wametoa hukumu hiyo.
Wanne sio ijma. Shafi
Leo anasema hiyo sio hoja wala sio dalili, na wala asije akadhani mtu ya kwamba haki inakwenda sambamba na maneno ya maimamu hawa.
dalili.
Ndio maneno anasema Wahabi huyu. Kisha hapo hapo anakuja anasema, anatoa mfano wa mtu aliyeacha sala. Baada ya kuacha sala kwa maksudi, maimamu wanne wanasema huyu atalipa, lakini anasema hiyo sio kauli sahihi.
Sahihi.
Wahabi huyo. Kauli sahihi ni nini? Anasema kauli sahihi halipi, na hii ndio ile kauli ambayo aliyoichagua Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah.
Kwa maana kauli aliyoichagua Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo ijma ni Ibn Taymiyyah ndio ijma. Hawa maimamu wanne sio ijma. Dalili ni Ibn Taymiyyah ndiyo dalili. Kwa maimamu wanne hakuna dalili. Hoja ni Ibn Taymiyyah ndiyo hoja. Kwa imamu wanne hakuna hoja.
Hakuna hoja.
Nyinyi hamshtuki kwamba hili genge limepangwa maalum kwa lengo la kuvuruga na kuharibu Uislamu katika hali za namna hiyo? Bila haya wala aibu, anasema dhahiri kabisa katika hali za namna hiyo.
Tena nasema
Sasa mimi nikwambieni ndugu zangu, tofauti baina ya Waislamu na mawahabi inakuja hapa. Muislamu siku zote akiwa anazungumzia katika jambo la dini, bila shaka utamuona anaanza na yafuatayo: qala Allahu ta'ala. Utaona anaanza kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo yenye nguvu na sharafu namba moja.
Subhanahu wa ta'ala. Mmoja.
Kisha baada ya hapo utamsikia anakuambia qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Huyo ni Muislamu ndio anayefanya hivi.
Haya.
Kisha baada ya hapo utamuona Muislamu anakwenda sehemu ya tatu, qala sahabatu wattabiuna wasalafu salihu. Utamuona anasema qala sahaba, wamesema masahaba.
Masahaba.
Na kisha baada ya hapo atakwenda katika kauli za tabi'i. Kisha baada ya hapo atakwenda katika kauli za salafu salihi.
Saleh.
Kabla ya kuleta kauli zake mwenyewe, kwanza anakwenda katika akwali hizo katika hali za namna hiyo.
Ya hizo.
Huyo ni nani? Muislamu huyo.
Muislamu.
Ambao hao salafu salihi ni kina nani miongoni mwao? Au utamsikia Muislamu anasema qala al-Imamu Abu Hanifa, amesema Imam Abu Hanifa ambaye amekufa mwaka wa 150 katika zile karne tatu alizozieleza ubora wake Bwana Mtume Muhammad Maana yake wanaotambua vizuri Uislamu kuliko mtu mwingine yoyote ni hawa walio katika karne tatu zilizoelezwa kwa kinywa tahara cha Bwana Mtume Muhammad Anakuja mtu anasema hizo karne tatu na hayo yalioelezwa na hao salafu salihi si kweli.
sallallahu alayhi wasallam. sallallahu alayhi wasallam.
Kweli ni ile ambayo inakuja kuelezwa na makhalafu ambao ndio hao kina Ibn Taymiyyah na wenzao, kwa sababu kina Ibn Taymiyyah sio masalafu yao, hawa ni makhalafu katika hali za namna hii. Wallahi ni hatari sana. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Muislamu utamsikia mara kadhaa anasema qala al-Imamu Malik, amesema Imam Malik.
Yallah.
Imam Malik ambaye amekufa mwaka wa 179 Hijria, akiwa ndani ya zile karne tatu alizozitaja Bwana Mtume Muhammad kwa ubora wake.
Tatu bora sallallahu alayhi wasallam.
Leo anatokea mtu yupo huko kuanzia mwaka wa 600 700 huko ndio anakuja kusema ya kwamba hawa hapana, yani kauli zao hazikwenda sawa sawa. Hii si hatari hii? Na wewe unabeba kwamba hii ndio manhaji sawa sawa.
Hatari kubwa sana,
Manhaji gani ya kupelekana motoni?
ni hatari sana Sheikh.
Lakini kadhalika Muislamu utamuona ni yule ambaye anasema qala al-Imamu Shafi'i, amesema Imamu Shafi'i ambaye aliyekufa mwaka wa 204 Hijria, akiwa katika zile karne tatu bora ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama amezishuhudilia kwa ubora wake katika hali za namna hiyo.
Tatu. Sallallahu alayhi wasallam.
Leo anapatikana mtu anakuja anasema hawa hawajui kitu katika dini, tunaojua dini ni sisi tulio nje kabisa ya zile karne tatu zilizoelezwa na Bwana Mtume Muhammad.
Wanajua wao karne tatu. Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini Muislamu utamsikia anasema qala al-Imamu Ahmad ibn Hanbali, ambaye aliyekufa mwaka wa 241 akiwa katika zile karne tatu bora ambazo zilizotajwa na Bwana Mtume Muhammadin.
Muhammad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Man a'lam bil islami minhum. Sasa kwa hali hii ni nani ambaye anayejua vizuri dini ya Uislamu kuliko hawa?
Hakuna.
Anapatikana mtu kashiba matango pori, alafu anakuja anasema kauli ya hawa sio ijma, kauli ya hawa sio hoja, kauli ya hawa sio dalili. Lakini wakati wanatuletea kauli ya mtu sasa ambaye hajulikani yupo kwenye karne gani, alafu anakuja kutuambia ndio hoja, ndio dalili, ndio ijma.
Karne ya na ndio ijmaa.
Si vituko vikubwa hivi?
Hatari sana.
Hamshtuki ndugu zangu kuona kama ili genge ni la hatari sana katika hali za namna hii? Sasa Waislamu huwa wananukuu maneno ya Allah, maneno ya sahaba ya Mtume, maneno ya masahaba, kisha maneno ya tabi'i, kisha maneno ya tabi'i tabi'in ambao ni salafu salihi katika hali za namna hiyo, ambapo tumeona ni maimamu wanne na baadhi ya wanavyoni waliokuwa katika karne hizo bora katika hali za namna hiyo.
Wanne. Hiyo.
Leo anapatikana mtu anatuletea uwahabi katika dini tukufu ya Kiislamu. Sasa sikiliza mawahabi, ukitaka kumjua huyu ni wahabi unamjuaje? X-ray yake ni nyepesi sana. Wahabi utamjua hivi, yeye miongoni mwa maneno yake mengi utasikia anasema qala Ibnu Taymiyyah, amesema Ibnu Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah
Ibnu Taymiyyah ambaye amekufa mwaka wa 728 Hijiria, mwaka wa 728 Hijiria.
28, karne ya 7 kidogo.
Aiwa, karne ya saba huko, kutoka katika karne ya Bwana Mtume Muhammad, ndio yeye anakuja yani huyu anakuja kusema
Sallallahu alayhi wasallam. Ndio anapatikana huyu anakuja kusema maneno hayo wakati ambao Mtume aliwaeleza kwa ubora wao, yani sema kuanzia hiyo karne ya tatu kwenda kuna karne 4 ndio anapatikana Ibn Taymiyyah.
sahih katika ubora wao. Naam, sahihi Ibn Taymiyyah, sahihi kabisa. Alafu anakuja anasema wale walikosea, naye patia ni mimi, wale hawana ijimai, mwenye ijimai ni mimi.
Yeye ni mimi, ijmai ni mimi.
Yani ijimai ya mtu mmoja ulishaona wapi? Ijmau ya mtu mmoja wewe uliona wapi ijmau hiyo?
Labda shekhe inawezekana kwao mtu akiwa mmoja anakuwa ni wingi.
Hii dini gani jamani? Labda inawezekana.
Inawezekana hivi, maana kuna mtu mwingine anaweza kusema
Sasa si wana rububia, uluhia na asma wa sifat, alafu ukiulizwa ni wangapi unasema mmoja.
moja.
Yaani moja jumlisha moja jumlisha moja, jibu lake moja.
Moja.
Inawezekana. Sasa qala Ibn Taymiyyah, Wahabi utambaini hivi Mara kadhaa yeye atakuwa anakuambia qala nani?
Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah aliyokufa mwaka wa 728 Hijiria. Haya, kisha baada ya hapo utamsikia qala Ibn Qayyim al-Jawziyya. Amesema Ibn Qayyim al-Jawziyya ambaye aliyokufa mwaka wa 751. Naona mambo hayo.
Naam.
Lakini kadhalika Wahabi utamtambua kwa maneno mengi kabisa, utasikia qala Muhammad ibn Abdi al-Wahhabi an-Najdi, ambaye huyu fatasa aliyekufa mwaka wa 1206 Hijiria.
Al-Wahabi
Mwaka 1206 Hijiria.
106.
Na huyu ndio ambaye alikuja akasema kwamba hata masala ya taksimi tauhidi sahaba wengi sana hawaijui.
Wengi
Yani hawajui, hawakujua dini sahaba ambao walikaa na Bwana Mtume akiwafundisha asubuhi na jioni dini, kila nyakati wakiwa na Mtume anawafundisha dini, au hawakujua dini.
kajua yeye sallallahu alaihi wasallam.
Kaja kujua mtu aliyokufa mwaka wa 1206 eti ndio kaijua dini, na wewe unajizima data, huyu ndio mwenye kujua dini, wale hakuna wanachojua.
Kuliko wale
Usiwazimu kabisa, wa dhahiri kabisa.
wazimu mkubwa mno
Sasa Wahabi utamjua kwa x-ray hiyo, lakini kadhalika utamfahamu Wahabi kwa maneno yake kila sehemu penye fatawa yake au mazungumzo yake utamsikia qala al-Albani, amesema Imamu Albani Fatas ambaye amekufa mwaka 1999 miladia, juzi tu mwaka 99.
Albani. Do. Kwa hiyo yeye na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wameondoka mwaka mmoja.
Nyerere mwaka mmoja. Alafu ndio mtu anakuja anakuwa qala al-Albani, anaacha maneno ya Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbal, anaacha maneno ya al-Imam Maliki na maneno ya Abi Hanifa, alafu anashika maneno ya mtu aliyokufa mwaka wa 1999, mwaka ambao ni mwaka mmoja, yani 99 98, mimi ndo namaliza Ghazali, nachukua shahada yangu Ghazali mwaka 98, bado Albani yupo hai.
Hanbali, Malik, 999. Naona kazi.
Mwaka 99 ndo kafa. Eti watu wanaacha maneno ya al-Imamu Shafi'i, wanashika maneno ya Albani alikufa mwaka 99.
Albani.
Si vituko hivi?
Vituko vikubwa mno.
Kwa hiyo utamfahamu hivyo. Tena ukimsikia qala al-Albani utahisi labda ni mwanachuoni alokaribiana na Mtume, kumbe wajuzi. Haya, lakini kadhalika utasikia qala Ibn Baz, amesema Ibn Baz ambaye fatasa naye Ibn Baz naye amekufa mwaka 1999 vile vile.
Bazi.
Mwaka wa 99 Bazi ndo kafa. Manake Albani na Bazi wamehudumu katika kipindi kimoja katika hali za namna hiyo.
Kimoja.
Haya, lakini kadhalika utasikia qala al-Uthaymin, amesema Sheikh Uthaymin. Ukisikia hilo jina unaweza kuhisi alikaribiana na Mtume. Haya, huyu Uthaymin yeye amekufa mwaka gani? Mwaka 2001. Kafa mwaka 2001 Uthaymeen huyo.
201.
Wallahi ni hatari sana. Kwa hiyo watu wanahamasishwa kuacha maneno ya Imamu Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Maliki, Imam Abi Hanifa.
Salatu.
Wanahamasishwa kuyaacha, alafu washike maneno ya mtu alikufa mwaka 2001. Qala al-Uthaymin. Wallahi mtihani sana.
Kubwa mno.
Kisha baada ya hapo utasikia qala al-Fauzan, amesema Fauzani hayyun walam yufattis, ambaye yeye bado yupo hai mpaka leo. Natoa mafatwa ya ajabu ajabu kabisa, yupo hai mpaka leo Fauzani. Yuwa. Kwa hiyo watu wanabebeshwa kuacha maneno ya aima, watu wanabebeshwa kuacha maneno ya salafu salihi, na wanabebeshwa wabebe maneno ya wahuni hawa katika hali za namna hii.
Swale.
Ni hatari kabisa ndugu zangu, katika mazingira kama amka, zinduka. Ili genge ni genge la Kiyahudi, limepewa kazi maalum kabisa kwa ajili ya kuja kuharibu dini tukufu ya Kiislamu.
Mm.
Wewe jizime data tu, jitoe akili, jifanye ni mtu ambaye usioelewa. Yaani hawa wao wanajua dini kuliko maimamu hawa wanne ambao walikuwa katika karne ambayo Mtume amezisifia karne hizo ubora wake katika hali za namna hiyo.
Inawezekana. Tatu.
Leo unajizima data kwamba wanaishi katika manhaji salaf. Manhaji salafi gani?
Salafi gani?
Salafi wenyewe ukiuliza ni Ibn Taymiyyah ndio salafi wao, Muhammad Abdul Wahhabi ndio salafu wao, na wale walio katika mrengo wao katika mazingira kama haya.
Ndio salafi wao. Kina Barbahari hawa.
Wallahi, hii ni hatari sana katika hali za namna hii. Ndugu zangu, Kwa hiyo tuzinduke kupitia kipindi hiki cha Uwahabi Mtandaoni.
Hatari mno. Wahabi mtandaoni.
Zinduka ewe ndugu yangu, Uwahabi ni hatari. Uwahabi ni genge lililoletwa kwa lengo la kuja kuharibu Uislamu. Uwahabi wanamtumikia Myahudi kwa sababu wamepangwa katika taratibu hizo kuhakikisha kwanza Waislamu wanasambaratika, Waislamu yani kuna kosa adabu baina ya umma, lakini kuna kosa nidhamu, kuna kosa kuheshimiana. Na jambo la mwisho, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ni wazindue watu wa tasawufu pia.
Yalla.
Jamani, watu wa tasawufu inatakiwa tushikane sana, tuungane mkono, tupambane sana kupeleka gurudumu la Uislamu mbele. Hawa wahuni wao wamehamasishana, wanaungana mkono sana kupita kiasi katika upuuzi wao huu.
Kweli kweli.
Leo nenda katika maduka yanayouza vitabu, 90% kama sio 99, utakuta vitabu vinavyouzwa katika maduka mengi ni vitabu vya Kiwahabi. Nenda katika mashule haya primaries utakuta, au sekondari, utakuta vitabu vinaofundishwa pale ni vya Kiwahabi.
Au sekondari.
Lakini kadhalika uliza fatawa yoyote mtandaoni, utaona fatwa kwa kiasi kikubwa zinazokuja pale ni za Kiwahabi.
Ni za Kiwahabi.
Je, za kwetu sisi ziko wapi? Juhudi zetu sisi ziko wapi ndugu zangu? Mbona juhudi zetu sisi ni ndogo sana?
Ndogo mno.
Kwa nini tusiamke katika hali za namna hii?
Ni hatari sana Sheikh.
Tuungane mkono, tushikane ili tulipeleke gurudumu hili mbele na tuwabainishe hawa wahuni hawa, watu waweze kuwajua dhahiri kabisa kutokana na uhuni ambao wamekuwa wakiutumia mara kwa mara katika hali ya namna hii. Na kadhalika, narudisha tena pia ombi langu kwa BAKWATA. Kuna watu wanaweza kudhibitiwa vizuri kabisa kama mkiamua kuwadhibiti.
Kweli.
Haiwezekani mtu ambapo yani wewe kwako anaweza kuwa mjukuu, anamparamia shekhe wa mkoa, anamparamia mufti bila aibu, bila haya, bila adabu, bila nidhamu, na nyie mnamuona tu, mnamtazama, anashindwa kutiwa adabu huyu.
Na mnamuona tu. Inawezekana tu.
Mbona njia za kumtia adabu zipo tena zinawezekana kabisa. Mambo gani haya? Wallahi ni hatari sana. Mwenyezi Mungu tunaomba tujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyo sawa sawa biidhnillahi alkarim.
Allahumma amin. Alkarim. Naam, ndugu ambaye unatufuatilia katika kipindi chetu cha Uwahabi Mtandaoni, kitu ambacho naweza kukwambia ni kuzinduka tu, ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya ukaepukana na janga na kirusi hichi cha kiwahabi, kwa sababu Uwahabi unaupiga vita mno Uislamu kwa kuwa waliowatuma ni Mayahudi na lengo wanataka kupenyeza ili wakishafanikiwa penyeze Uyahudi wao, jamii nzima ya Kiislamu iishi katika mirengo ya Kiyahudi ili wao ya kwao yaweze kwenda katika hali ya wepesi mno. Na kinachofanyika sasa leo hii, fanya utakachokifanya. Mtoto wako akienda kusoma madrasa nyingi sasa hivi ni za Kiwahabi, lakini pia mtoto wako akisoma shule hizi za sekula pia utapata vipindi vyote vya dini unafundishwa vitabu vya Kiwahabi. Lakini pia leo mitandaoni fatwa nyingi ni za Kiwahabi. Lakini haitoshi, watu wengi ambao wamechangamka akili zao katika masuala ya kimitandao ni mawahabi. Sasa sisi mitandao yetu ziko wapi? Tuzinduke, tuamke. Tunapoona kuna haja ya kulisemea hili jambo, tulisemee kwa nguvu kubwa. Ikiwa wewe hauwezi kusema, support wanaosema, na kama wewe kusema unaweza, nawe pia simama useme katika yale ambayo unataka kusema, ili kunusuru jamii ya Kiislamu isijikute na yenyewe pia imezama na kutumbukia katika Uyahudi ambao umetengenezwa na mawahabi. Hapo tunaweza tukaendelea katika hali iliyokuwa nzuri, kama namna ambavyo alivyosema Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali. Nami pia nitaongelea msumari hapa. Kuna watu ambao hawana adabu katika dini, lakini watu ambao wao hawajali cheo cha mtu, nafasi ya mtu, heshima ya mtu, na namna umri wa mtu. Kwa kuwa watu wa namna hii wapo na uwezo wa nguvu ya BAKWATA mnayo ya kuweza kumdhibiti mtu, ni muda mfupi tu swala hili linaweza likadhibitika na kila mtu akakaa mahala pake, mambo yakaenda katika hali iliyokuwa nzuri. Haiwezekani sasa unamwona mufti eti mtoto mdogo ambaye ni mjukuu kwa mufti eti anamparamia mufti, amsema mufti, anamparamia shekhe wa mkoa kwa amsema shekhe wa mkoa tena kwa fikra zake, afu kwa kejeli tu kaamua, afu tupo tu.
Kwa kejeli kabisa.
Hapana, dini yenyewe kusema hivi, na ndio maana ilifika mahala Mtume aliwaamrisha maswahaba mahala, baadhi ya maeneo mtu ashughulikiwe, kwa sababu ilifika mahala unyonge utakiwi. Unyonge sio dini, unyonge sio dini. Malezi huruma sio malezi. Ukileta huruma katika malezi, mwanao anakuharibikia. Kwa hivyo tuzinduke jamaa, tutasawufu, tupambane, tushikane mikono, jambo liweze kwenda mbele katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kipindi cha Uwahabi Mtandaoni, malengo makubwa ni kuzindua jamii ambayo ni kitasawufu lakini inaishi katika mirengo ya kiwahabi. Tuzinduke, tuachane kabisa na fikra hatari za mawahabi. Kama leo maimamu wanne wamesemwa kwamba hawafai kuwa tegemeo katika dini, hawatakiwi yani fatwa zao zisizingatiwe, maana dini kupitia fatwa zao au zile ijmai zao zisiweze kutumika kama sehemu ya manufaa katika dini. Je, unafikiri kuna nini hapa? Si mpango huu unaona kabisa kwamba umekaa katika njia. Tuzinduke, tuamke ili dini ya Kiislamu iende mbele.
Na ndio maana wanakuwa shekhe hawana adabu. We mtu ana uwezo wa kusimama na kusema tunajua huyu mufti ni khurafi, ni khurafi tu, khurafi tu mmoja, tunajua ni khurafi lakini pamoja na ukhurafi, yani anajifanya kukutukana, alafu hapo hapo anapumbaza watu, anafanya watu kama wajinga fulani hivi.
Khurafi. Yani anakuzuga, anakutukana afu anakuzuga kwamba yani kama
Aiwa. Yani anafanya sifatul madhi qasduhu dham, yani sifa ya kama anakusifu hivi kumbe anakutukana. Alafu na wewe yani na wakubwa wetu wanaona kimya.
hapana, hapana Sheikh. Hii haiko sawa, haiko sawa.
Yani mimi nachukia sana basi tu.
Ikifika mahala watu wachukuliwe hatua, chukuliwe tu hatua, kwa sababu haiwezekani leo hii eti na mheshimiwa mufti yupo na jopo la watu na wale watu na wanatazama tukio namna hii, wanadhika nayo.
Khurafi khurafi hivi, khurafi khurafi.
Hili jambo haliko sawa. Kwa hiyo tuzindukeni, panapotakiwa mtu kuchukuliwa hatua, chukueni hatua, na masala yako wazi. Nami pia nitajaribu sana kuanza kwa misumari kwenye baadhi ya maeneo Sheikh. Kwa hiyo ikiwemo sala la watu wahuni wahuni kama hawa ambao hawana nidhamu na watu, kwa sababu ikifika mahala akaunti zao zichukuliwe tu.
Sahihi. Sahihi. Bas.
Yaani ikifika mahala mtu kwa unaona style, shi akaunti ichukuliwe mara moja tu, shughuli ishie hapo.
Bas.
Unapomwona mara nyingine anapoleta habari hizo, unamuonya pia yule ambaye anafanya naye katika akaunti hizo, ili achane na hizi habari.
Sahihi.
Mambo anaweza tukapata heshima ikapatikana, lakini pia nidhamu, kila mtu akakaa katika nafasi yake, maisha yakaendelea na jamii ikawa katika amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zinaweza kupatikana.
Sahihi.
Kwa hivyo tukutane tena katika kipindi hichi cha Wahabi Mtandaoni, mengi yatakuja kudhihiri katika kipindi hichi, na lengo watu wazinduke na jamii kubwa ipate ujumbe huu. Kipata ujumbe huu, mwambie na mtumie na mwenzio naye asikilize, inaweza kutusaidia sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.